Yes, mnyama Simba siku ya jana ameweza kuondoka na ushindi mwembamba, unaweza kusema hivyo kwa sababu bao moja, maneno yamekuwa mengi, kila mtu akizungumza lake, lakini jambo kubwa ambalo watu wanalizungumza kuhusiana na nafasi ambayo aliweza kupata dakika za jioni kabisa, dakika za lala salama, unaweza kusema hivyo, mchezaji wa klabu ya Simba Jean Charles Ahoua, namna ambavyo mashabiki wamekuja kulipokea ndio kitu ambacho watu wanazungumza kwamba Simba imepata ushindi wa bao moja, lakini mashabiki wake hawana furaha. Hapa tupo na shabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, shabiki kindakindaki, ilipo Simba yeye yupo. William Simba, utazungumza naye, ye vipi tathmini yake, ataweza kuchomoka kwenda hatua ya fainali ama ni vipi? Lakini pia ataweza kuzungumza kwa namna yeye ambavyo ameweza kuipokea ile nafasi ambayo mchezaji wa klabu ya Simba Ahoua ameweza kuikosa, kwa sababu kila mtu anazungumza la kwake, lakini yeye bado hatujasikia maoni yake. Jina langu Maunga Junior, lakini kwa upande wa kamera amesimama Luge da Pablo. Lakini bila kusahau napewa nguvu na Mandasi Store. Kwa wale watu ambaye una pesa kidogo lakini una ndoto ya kumiliki simu, basi nikwambie Mandasi Store wapo kwa ajili ya kusolve hilo tatizo. Unachohitajika kuwa navyo ni vitu viwili tu. Cha kwanza uwe na pesa kidogo kama kianzio, lakini cha pili uwe na namba ya NIDA ama leseni ya usafirishaji. Ukifika pale Mandasi Store na hivyo vitu viwili, wao watakupatia simu, then utakuwa unalipa kidogo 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 kutokana na kile kitu ambacho nyinyi mmeweza kukubaliana nacho. Basi ngoja tukazungumze na William Simba. William, uko vizuri?
Bwana, niko vizuri kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Mchezo umetamatika salama. Injury ni ndogo ndogo tu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwanza kabla tujazungumza mchezo wa Mandasi Store, mwasikia?
Bwana, si nikaongeze simu, wanaruhusu kumiliki simu 4.
Hata tano.
Au Mandasi Store, nimefurahia, nimewasikia na nataka na mimi pia nikaongeze mtambo.
Ndio.
Wana mitambo mikubwa mikubwa ile.
Hapo ni wewe sasa.
Naenda kuchukua mtambo moja kwa ajili ya picha, kwa ajili ya kuzoom.
Bwana, tuzungumze kuhusiana na mchezo wa jana. Maneno yamekuwa mengi sana, watu wanamwataki Ahoua kutokana na nafasi ya mwisho ambayo wameweza kuipata. Kila mtu anazungumza. Kwa upande wako wewe, ile nafasi ambayo ameweza kuikosa Ahoua, kama mnashindwa kujiamini hivi?
Watu wanamlaumu Ahoua kwa sababu busara tunazo wachache. Watu wengi wameumbiwa lawama. Kwa hiyo kitu kinachotokea, huyo Ahoua ambao tunamlaumu leo hii pamoja na mimi nikiwa mmoja wapo, ndio aliotufanya tupate pengine hata hilo goli moja.
Ndio. Ndio.
Lawama ya sisi hapa mashabiki wa mpira, hata ufanye mazuri 10, lakini ukiharibu moja tu, yale yote mazuri sisi hatuyajui. Tunaenda moja kwa moja kwenye lawama. Goli lile lilikuwa limebeba matumaini karibia 80% kama tungeweza kulipata.
Ndio.
Goli moja kwa mpira wa miguu kwa hatua tuliofikia home na away ni muhimu sana goli moja. Lakini kama umepata mawili unakuwa kidogo umejihakikishia umeenda walau kwenye nusu. Lakini goli moja sio goli, kwa sababu mstari unaotenganisha ushindi na kutokuwa ushindi ni mwembamba sana, ambao unatofautisha goli moja. Ile timu ya Stellenbosch ukiangalia mpira ambao inacheza nao, kwanza ilikuwa ina enjoy sana kucheza Amani pale kutokana na aina ya kiwanja kwenye kucheza low block, kwa sababu uwanja wa Amani kidogo eneo la pitch ni mdogo kidogo, kwa hiyo walikuwa wana enjoy sana kwenye kwenda kuzuia.
Yeah. Ndio.
Lakini kipindi cha pili walikuja watu wa tofauti, wakaona kabisa na sisi tunaweza tukapata chochote kitu, wakaenda wakashambulia sana sana sana. Kwa moja kwa moja unaona sio timu ya kawaida. Kwa moja kwa moja tunamlaumu Ahoua kutokana na lile goli ambalo nafasi pengine alipokuwepo pale, mpaka watu wengine tukasema tuna miss Chama kutokana na hii nafasi ambayo Ahoua ameenda kuikosa. Ilikuwa ni nafasi muhimu na nafasi adhimu. Timu yoyote kwenye haya mashindano inayopoteza nafasi nyingi haizitumii zinaenda kuondoshwa.
Ndio.
Kwenye hatua ya makundi kulikuwa kuna timu nzuri sana na timu bora sana mpaka hatua ya robo finali kulikuwa kuna timu nzuri sana na timu bora sana. Ukiangalia Stellenbosch na Zamalek ni mbingu na ardhi. Lakini Zamalek walipata nafasi walishindwa kuzitumia. Stella akapata nafasi moja akaenda akaitumia, tuko naye nusu finali. Kwa Simba pengine inaweza ikawa hivyo hivyo, nafasi ambazo amezitumia pale tutakuja kujizijutia kule Durban.
Watu wanazungumza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hata mimi nimeona kwamba Simba wameshinda lakini mashabiki wake hawana furaha. Hii ina ukweli ndani yake kwamba nyinyi saizi hamna furaha kutokana na ushindi mwembamba ambao mmeweza kupata.
Hatuna furaha kwa sababu tumeshindwa kutumia home advantage kupata walau magoli mengi. Hicho tulichokifanya ni bora, lakini tungeweza kufanya bora zaidi kupata walau magoli matatu au magoli manne kutokana na nafasi ambazo tumeweza. Yule anaenda kucheza nyumbani kwake naye ana advantage hivyo hivyo kama Simba. Benjamin Mkapa inaogopwaga sana na timu za kutoka ukanda wa kaskazini kwa sababu eneo lake la Benjamin Mkapa tunaamini kutokana na mashabiki na picha ambayo Simba tunaweza kuitumia. Tumekosa kutumia uwanja wa nyumbani, tumepata goli moja. Yule naye anaenda kwake, Ambako eneo ambalo lina mashabiki wake pia. Kwa hiyo na yeye anaenda kutumia home advantage. Je, vipi akipata magoli mawili kule kwa bila? Vipi akipata magoli matatu? Kwa hiyo hatuna furaha kwa sababu tulichokizania sio kile ambacho kitu tumeenda kupata. Pengine tungepata magoli matatu, magoli mawili, tungeenda tungetamba. Mimi mwenyewe sikufurahia kabisa ushindi wa goli moja kwa jana kwa nafasi ambazo tumepata na timu ilivyoenda kucheza. Ahoua bado ni mchezaji soft sana. Yaani bado inatakiwa tuingie sokoni tutafute namba 10. Haya ni maneno ambayo mashabiki wengi sana hawapendi kuyasikia, lakini mimi nawaambia Ahoua ni mchezaji ambaye anahusika, tuna namba. Tumtoe namba Ahoua, ana kitu gani kingine ambacho anaweza akatuofa? Kwa moja kwa moja tunamlalamikia Ahoua ule usofti wake. Yaani mchezaji ambaye akiguswa kidogo tu ameanguka, apunguze ulaini. Tunataka namba 10 ambaye kuna namba 10 Mtanzania hapa yuko Feisal Salum. Viongozi wangu kama wanasikia waende sokoni wakatuletee namba 10 ngumu. Kulikuwa kuna namba 10 hapa Saido jamani. Walikuwa japokuwa wanasema wamezeeka, lakini namna ambavyo walikuwa wanachukua mpira anaenda kwenda kushambulia, unaona kabisa yes ni namba 10. Lakini kwa sababu tulikuwa tunahitaji kuwa bora zaidi, ndio tukaenda kuleta namba 10 mwingine. Lakini
Hivi William, nataka nikuulize kitu kimoja kwako wewe, ili ujue kwamba huyu ni mchezaji bora, namna hivyo ambavyo unasema kwamba Ahoua ni soft sana, wewe unampima kwa vitu gani?
hakuna vitu, kwa mfano ukiachana na kupima, tumuongelee tu kwa mfano Aziz Ki. Unamwona Aziz Ki? Ile ni namba 10. Kuna mchezaji mwingine yuko Tabora pale kama sikosei ni Rasta Yakuba Sonye. Umeona ile namba 10? Tunataka namba 10 ngumu. Kuna namba 10 nyingine iko nani? Yuko Singida pale. Nani huyo Mkenya? Elvis Rupia. Umeona ile namba 10? Hao ndo wachezaji ambao wanatakiwa kwamba utakavyokuja vyovyote zile ala sini za mabeki ukija unagongana naye, alafu hawa bado unaona ni mchezaji ambaye bado ni mvivu kukaba. Sawa, uwe mvivu kukaba, ukiletewa mali onesha basi maajabu. Hawa hebu tumchukue watu tutoe zile faulu ambazo wamepiga. Ana nini kingine ambacho anaweza kutuofa?
Na penalti.
Na penalty hebu tutoe zile pale. Kuna nini kingine ambacho anaweza kuofa? Kweli mchezaji anaweza akafanya maajabu anakoenda kufikia. Kwa hiyo bado wakina Kibu Denis, wachezaji wengine wataonekana wabaya kutokana na namba 10 ambayo tuko nayo. Lazima tuingie sokoni tulete namba 10. Nimeona jana kocha analalamika kwa nafasi ambazo ameenda kuzikosa. Of course pale mbele pia tuna shida kwenye eneo zima la ushambuliaji, lakini namba 10 kwa sasa hivi mimi ndo naona ni shida ipo. Ile mechi ya jana tulikuwa tunaimaliza hapa hapa.
Lakini semaji, si wamesikia namna ambavyo wamezungumza, wamesema kwamba wana Simba msikae kinyonge, hii tunavuka. Lakini kwa nini nyinyi mnakuwa na uoga uoga wakati semaji yeye ana imani kwamba Simba anaenda kuvuka? Kitu kikubwa ambacho yeye anakizungumza kwamba Stellenbosch hawezi kumfunga Simba mabao mawili.
Kwenye mpira lolote linawezekana. Sisi tulikuwa hata haya ambayo yametokea pengine huko tulikuwa hatuyazanii Stellenbosch kwenda. Unajua, angalia njia ambazo wamepita Stellenbosch. Kumfunga Simba Stellenbosch anaweza. Kwa nini asiweze? Ameenda kumtoa bingwa Zamalek. Stellenbosch watu wengi hawakumfuatia sana kwenye historia yake. Stellenbosch njia alizopitia, amecheza mechi 12. Mechi ya kwanza alicheza na timu moja inaitwa Zwanzini ya kutoka Eswatini. Alishinda goli 8 mechi ya nyumbani na ugenini. Akaenda hatua ya pili, ameenda kumtoa AS Vita Club. Tunamjua AS Vita Club kutokana na ubora wake. Ameenda ametolewa magoli mawili South Africa, 1-1 Kongo pale. Akatoka hapo akaenda hatua ya makundi. Kwenye hatua ya makundi alikuwa na Berkane, ana Runda Sol ya kutoka Angola, ana Stade de Malien ya kutoka Mali. Mechi ya kwanza Stade de Malien alienda akamfunga. Stella alienda akafungwa ugenini. Akaja nyumbani na Berkane, Stella akafungwa goli 3. Mechi ya tatu ndo amekuja kuzinduka Stella, ameenda kumfunga Lunda Sol Angola, akaja akamfunga South Africa, akawa na pointi 6. Mechi ya tatu akaenda ugenini kwa Berkane, Berkane alimfunga goli 5. Akaja mechi ya nne anarudiana na Stade de Malien, akaenda akashinda 3. Kwa hiyo kwenye makundi yeye ameshinda mechi zake hizo,
Tatu.
akavuka akaenda hatua ya nusu ya robo finali. Robo finali ameenda kucheza na kigogo Zamalek.
Zamalek.
Draw ya bila bila South Africa, ameenda kushinda Misri pale pagumu, katika viwanja vigumu, afu ameenda kumfunga bingwa mtetezi. Simba ni nani? Huyu ndo ameifanya pia hata Simba, natakiwa wajue, ameifanya hata Simba isogee kwenye nafasi ya vilabu bora, nafasi ya 4 Afrika. Kwa sababu kama Zamalek angeshinda mechi yake dhidi ya Stellenbosch, angekaa juu, Simba tungekuwa bado chini nafasi yetu ile ile pengine. Kwa huyu pia, huyu Stella ambao watu wanamdharau, ndio amefanya Simba arudi nafasi ya 4 baada ya kumfunga.
Baba, hizo rekodi umeninyosha.
Nakuelekeza vizuri, watu kwanza wanatakiwa wamuelewe huyu Stella kwa sababu baba kuna mafaili humu.
Vitu vimo.
Kwa hiyo pia ukiangalia japokuwa na wao wanaenda kuchezea Durban ambao wanasema jimbo la KwaZulu Natal, wamehama kutoka kwenye uwanja wao. Uwanja wao kwanza unaitwa Dan Cleverly ambao uko pale pale Stellenbosch. Kutokana na viwango vya CAF kutokukizi walitoka pale wakaja, kwa hiyo sasa hivi wamehamia mbali zaidi. Kwa hiyo na wao wanaenda kama ugenini kwa sababu ni kilomita nyingi sana kutoka pale. Wanaenda kuchezea kwenye hilo jimbo. Pengine tusubiri maajabu. Watu wengi wanasema kwamba kule ndio alikotokea kocha wetu sisi wa Simba. Lakini Durban sio alikotokea kocha wa Simba. Wao nao wamehama uwanja. Uwanja wao ambao walikuwa wanachezea Pia uwanja mkubwa ambao uko pale nani, uwanja wao mkubwa ambao uko Stellenbosch pale una tamasha kubwa la michezo, kuna tamasha kubwa sana la rugby. Kwa hiyo wamehama kuja Durban ambako hatokei Fadlu. Kwa moja kwa moja natakiwa wakacheze vizuri, wakicheza vizuri tunaweza tukapata, lakini mimi naona ni kama maajabu mengine tunaenda kusubiri.
Muone Elie Mpanzu.
Bwana anamuita Kibisawala, huyo tunamuita volcano analipuka. Katika vitu ambavyo tumeshawahi kuvishuhudia na hatujawahi kuvishuhudia, mchezaji wa daraja la juu kama Elie Mpanzu kuja kuchezea kwenye ardhi ya Tanzania. Na pale alikofikia Elie Mpanzu ni 30% ya kiwango chake. Bado hatujashuhudia wa 70%. Elie Mpanzu kuna watu wanaweza wakagoma wasicheze timu uwanjani. Pia Stella wana kazi mbili kule ambazo kwenda kufanya. Kucheza na Simba Sport Club na kumkaba Elie Mpanzu. Ndio kitu ambacho wanaenda kufanya Stellenbosch. Kwa hiyo wanakuwa wanacheza na timu mbili. Ngoja tusubiri maajabu haya ya Tanzania leo tokea, tuachane nayo, tusubiri ya kule. Lakini mimi kwa upande wangu nimeweka 50% kwa 50.
Mpanzu mmoja unamfanisha na mchezaji gani kwa watani zako?
Hakuna, yani tunaweza tukaijaza ile timu yote ya wazee wa supu kwenda huku. Wenyewe wameangalia mechi leo, wametengeneza supu kwa ajili ya kuangalia, wamesema oh, si supu zimeanza upya. Maajabu aliyofanya Elie Mpanzu.
Nataka nijue matumaini yako kuelekea kwenye mchezo wa pili. Unaiona Simba nafasi yake ya kwenda katika hatua ya fainali?
Tunaweka 50 kwa 50 kwa sababu Stellenbosch nayo ni timu nzuri sana, ni timu ambayo na yenyewe bado inapambana na yenyewe inataka ivunje rekodi na pia iweke rekodi. Kwa hiyo moja kwa moja ni 50 kwa 50, lakini Simba tukienda tukijipanga vizuri, kwa sababu tumevuka nusu ya mstari, tunaweza tukafanya maajabu mengine tukaenda kwa, lakini inatakiwa wachezaji wapambane, nafasi wanazozipata wakazitumie. Kule unaweza ukapata nafasi moja ambayo nafasi moja inahitaji mwanaume mmoja aweze kwenda kuamua matokeo. Waende wakacheze kitimu. Pia inatakiwa timu inahitaji psychology. Kuna wachezaji wengine unaona kabisa wanacheza, kwa mfano Ateba, sio yule Ateba ambaye alianza tu msimu na kufunga goli. Unaona kabisa striker ambayo tulijua huyu atakuwa anacheza na namba zake. Lakini sasa hivi namba zimesimama. Kwa hiyo nadhani Ateba ana tatizo tu la psychology. Mpira unachezwa kwenye ubongo, miguu ni vitendea kazi. Nadhani Mudo anahitaji psychology na Leonel Ateba pia wanahitaji psychology kwenda kuwa sawa.
Nataka uzungumze na Jean Charles Ahoua, nataka uzungumze na Budo, nataka uzungumze na Mukwala kuelekea kwenye mchezo ujao. Namna ambavyo mnateseka, wape neno moja wachezaji.
Sisi bwana mashabiki kwanza ni waumini wa klabu. Sisi tunazitumikia hizi Simba na Yanga. Kwa mfano mimi natoka kwa naacha kazi kuja kuzitumikia vilabu vyetu. Inatakiwa wacheze, wapambane. Kwanza waipambanie bendera ya taifa ambalo Tanzania Simba, kwa sababu tukiandika rekodi pia na taifa kwa ujumla, pia bendera ya Simba Sport Club.